Gesi ina unafuu wa uendeshaji kwenye gari. Kwa gari kama kilo moja ambao utainunua kwa 1550 una uwezo wa kupata kilomita 20 kwa hizi gari ndogo. Kwa hiyo ina maana 1500 unatembea kilomita 20 ni parefu. Kuna mtu ambaye amefunga anakaa Changanyikeni, anakuja posta kila siku kwenda na kurudi, anasema anatumia 3500. Kwa hiyo kwa maana kwamba inapunguza gharama, inapunguza gharama kweli. Na uzuri ni kwamba kadri mafuta yanavyopanda ndio yanafanya hii gesi inakuwa na cost ile comparative nani benefit kwenye cost. Kwa hiyo inapunguza. Lakini kitu kingine ni kwamba kama nilivyosema kwenye mazingira, kwa nchi hizi ambazo tunaingia, unaona miji yetu sasa hivi inaendelea kujaa magari. Tunavyoenda kutumia gesi tunaifanya mji wetu unakuwa ni green au chafui sana mazingira. Kwa hiyo tuna nani, lakini ni mojawapo ya, ni stage mojawapo ya kuanza kwenda kwenye teknolojia nyingine ambazo hazichafui mazingira kama vile hydrogen au tunaenda kwenye magari ya umeme. Naomba nikaelezee kwa kule mbele. Ya exhaust huku nimesema kikubwa kinachopatikana ni maji. CH2, CH4 ni methane ambayo ndio mafuta yenyewe. Yakireact na oxygen unapata carbon dioxide plus water. Sasa ukilinganisha na mafuta mengine ambayo yanakuwa na C 12 au 10 na ngapi. Yeah. Kwa hiyo kuna component ambazo tunaziongeza kwenye gari. Mojawapo ya component ambayo tumeiona ni ule mtungi, ambao ule mtungi uko kwenye pressure kubwa sana. Uko kwenye baa 200. Of course hatari kubwa na nani, ajali inaweza ikatokea sana kule kwenye mtungi kwa sababu kule ndio kuna baa 200. Ile gesi ikishakuja ikifika, kuna kifaa kile pale inaitwa pressure reducer. Kazi yake ni kupunguza pressure. Kwa hiyo ikishatoka kwenye hiyo baa 200 inaweza kapita kwenye baa 3 au 2. Ndio maana unaona hata hizo hose pipe ndio zinabeba ambazo sio nani. Lakini mwanzoni ilikuwa inakuja na hii stainless steel pipe. Ikishatoka hapo inaenda na hizo hose pipe inakuja kwenye hizi hapa tunaziita injectors au distribution rail kwa ajili sasa ya kudistribute kwenye kila port ya engine. Kama unavyoona tunazitobolea kwenye manifold, inakutana na oxygen, then vinaenda vinachomwa vyote kama mafuta. Kwa hiyo kutegemeana na ukubwa wa gari, mfano hii gari ni silinda 4. Kwa hiyo ina maana kila kwenye poti tutaweka injector ambayo itakuwa inapeleka gesi kwenye engine. Lakini ingekuwa ya silinda 8 ina maana hizo nani zingekuwa nazo 8. Baada hapo gesi inaingia moja kwa moja inachomwa kama mafuta, inawaka. Lakini sehemu ya kujazia ni hapa. Ukienda kwenye kituo anaenda na huku ile nani pipe anajaza. Na of course duniani kwingine wanapenda kutengeneza, yani wanatoboa pale pale kwenye mafuta ndio wanapojazia. Lakini sisi tumeona tusifanye modification kubwa sana kwenye gari, sababu unaweza ukaingia tena kwenye mgogoro wa biashara na watengeneza magari. Kwa hiyo tukaona kwamba tuweke hapa pa mbele. Na tunaweka hapa mbele ile essence iliyokuwa nakwambia kwamba hii kuwaka ni nani? Hapa mbele kuna joto kubwa sana. Lakini hata tukiifungulia ikiwa inatoka hapa haiwezi kuwaka, sababu nimekwambia inawaka kwenye temperature kubwa sana ukilinganisha na mafuta. Centigrade 540 ni temperature kubwa. Lakini vile vile mambo ya flammability range yake ni ndogo sana ukilinganisha na mafuta mengine. Inawaka kwenye 5% to 15%. Ikiwa nyingi sana haiwaki, ikiwa ndogo sana haiwaki. Kwa hiyo ina hizo range zake. Lakini kwa ndani sasa kwenye dashboard tumeweka kitu ambacho utakuwa unachagua kwenda kwenye gesi au kwenda kwenye mafuta. Ina maana ule mfumo wako wa mafuta bado unaendelea kuwepo. Labda niwaonyeshe jinsi inavyofanya kazi. Salama tu shikamoo. Nashukuru. Ya, karibu karibu.
Asante.
Sasa tunaweka hichi kifaa hapa ambacho sasa ndio okay sawa.
Kioo wengine wanaona kwa
Oh, sorry.
Gari iko off. Okay. Basi. Basi.
Ah.
It's okay anasema. Okay.
Unaweza kurudi kidogo. Kwa hiyo tunasema hichi kifaa sasa kitakusaidia wewe kuchagua kwenda kwenye gesi au kwenda kwenye mafuta. Kuna sehemu hapa nikibonyeza naenda kwenye mafuta, nikibonyeza naenda kwenye gesi. Na uzuri tulivyoiseti ni kwamba mfano ukitembea hujaangalia hapa kwamba gesi inaisha, sababu hizi baa nazo zinaonyesha kwamba gesi inatumika vipi.
Okay.
Sasa hivi ziko full, lakini kadri inavyoendelea kupungua then gesi nayo inaisha kule nyuma.
Yes.
Lakini ukiwa kama unatembea na hujanoti kwamba gesi imeisha, gesi ikaisha ghafla, hata kama uko kwenye spidi 100, kitachofanya ni kwamba hii automatically tumeiseti kwamba irudi kwenye mafuta. Kwa hiyo itarudi kwenye mafuta na itaendelea kuna nini.
Okay.
Yes. Gharama sasa za kufunga mfumo, kwa kweli gharama sasa hivi kuna mtu alikuwa anasema zimepanda kidogo au wanasema sijui, yani zimekuwa zimechangamka.
Wamehamasika vipi?
Mm.
Milioni 2 kwa gari ile ambayo tunaweka mtungi wa kilo 11, lakini kama tunaweka mtungi wa kilo 17 inakuwa ni milioni 2,700,000. Na hizi gharama kwa kweli zimechangiwa sana na vifaa sasa hivi vyote tunalipia kodi. Vyote tunalipia kodi na hatujapata exemption kwenye nani, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na exemption kwenye mitungi, lakini kuanzia Julai mwaka jana tunalipia vyote kodi. Tumeshaongea na wizara na nafikiri mwaka huu kwenye bajeti yao wataenda kuliongelea, ikiwezekana hivyo vifaa vyote viondolewe kwenye kodi. Ndio inafanya hiyo gharama inakuwa kubwa. Lakini hiyo gharama ukishaweka, tumefanya estimation kwamba baada ya miezi 4 kunakuwa tayari na ile recovering of investment ambayo umeifanya. Yeah.
Wananchi wamehamasika vipi? Na ukiangalia inavyokwenda.
Wananchi wamehamasika. Ukweli ni kwamba huu mradi umeanza kusimamia toka 2018. Kipindi hicho tulikuwa na magari kama 30 au 40 ambayo yalikuwa yanatumia gesi. Kwa sababu kuna mradi huu mradi ulianza 2008. Baadaye kwenye 2000 na ngapi hapo ukasimama. Tulianza kusimamia 2018 na tulianza kuongeza hamasa kwa watu. Sasa hivi tunaongelea tuna magari zaidi ya 2000 yako barabarani ambayo yanatumia gesi asilia. Na watu wanahamasika. Changamoto kubwa ambayo tunayo sasa hivi ni issue ya vituo.
Yeah, na nitaka niulize hilo swali.
Vituo tunavyo viwili, tunacho pale Ubungo na kingine tunacho pale Tazara. Kwa hiyo wananchi wanapata shida kufuata kituo. Kama unakaa Mbagala au unakaa huku Kigamboni, ufunge mfumo kama huu alafu utembee uje mpaka Ubungo ujaze tu ndio urudi, inakuwa kidogo ni changamoto. Lakini kuna jitihada za kuongeza. Nafikiri mnafahamu serikali sasa hivi wanajenga kituo pale Mlimani City.
Mm.
Wadau wameshapewa zaidi ya vibali 10 na vibali 20 vya kujenga. Kuna wadau ambao wanajenga kule Pugu Road, utajengwa kituo kingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vituo vitaongezeka, lakini issue ilivyokaa ni kama kuku na yai, nini ambacho inatakiwa kianze. Yaani ni kwamba tujenge kwanza vituo vingi, alafu ndio watu wa convert magari, au la tu convert magari alafu kuwe na hiyo pressure ya kuongeza vituo. Mwisho wa siku tunasema ni vizuri vyote vikaenda kwa pamoja, kadri magari yanavyoongezeka na vituo navyo viongezeka.
Mm. Kwenye vituo vya kawaida vya mafuta unaweza ukaweka na kituo hicho cha gesi.
Inawezekana kabisa.
Eh.
Inawezekana kabisa kuweka kwenye vituo vya gesi, na ndio option ambayo inaonekana ni rahisi. Changamoto ni kwamba infrastructure hata ya gesi bado ni finyu, kwa maana kwamba ile gesi ninavyoongea sasa hivi haijafika huku mjini, haipo.
Mm. Mm.
Si unanielewa? Yaani toka
Na nyinyi mnailetaje? Inaletwa na matenka tu au ina
inaweza ikaletwa na special tube truck au inaweza ikaletwa kwa pipe.
eh.
Sasa kwa pipe kwa huku mjini kabisa haijafika.
Okay. Mhm.
Imekuja mpaka pale maeneo ya breweries, Tanzania Breweries pale ndio ambapo imeishia.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kuna program za kuweza kuongeza ili iweze kwenda kwenye maeneo mbalimbali, na ikishaweza kwenda kwenye maeneo mbalimbali then itakuwa rahisi watu sasa kuweza kufunga hivi vituo.
Nashukuru sana.
Okay, nashukuru
Ah,
Nishukuru sana,
sana.
asante bana, nashukuru sana.
karibu sana. Asante.